Sakata la kiungo wa klabu ya Yanga Feisal Salum Toto limechukua sura tofauti. Hii ni baada ya upande wa Fei Toto kutokukubaliana na kile ambacho kimewekwa wazi na TFF kwamba Fei Toto ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Nini haswa ambacho kwa upande wa Fei Toto wameamua kutokana na namna ambavyo TFF wameweza kutoa majibu yao? Wao wamesema kwamba sakata hilo ni refu zaidi, kwamba ndani ya shirikisho, yani ndani ya TFF kuna mambo ambayo hayapo sawa. Sasa hapa tutakwenda kuangazia yale ambayo kwa upande wa Fei Toto wameweza kuyaamua. Kikubwa kabla hatujaangazia hapa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Tunafahamu kwamba tarehe 2 Machi mwaka 2023 Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilikutana kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio ya uamuzi wake ambao ulifanyika tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Yanga kama yalivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Yanga. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati iliona kuwa shauri hilo la mapitio halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo ilitupilia mbali shauri hilo. Na waliweza kueleza kwamba Jumatatu hii shauri hilo yatakwenda kutolewa majibu na juu ya uamuzi wa mchezaji kwamba Feisal Salum Yanga atakubali kuendelea naye ama watamuuza kwenye klabu nyingineyo. Sasa baada ya maamuzi hayo kwamba Fei Toto inabidi arejee ndani ya klabu ya Yanga, kamati ya hadhi ya wachezaji iliweza kutoa taarifa hiyo, lakini kwa upande wa Feisal Salum Toto umefika mbali zaidi na kusema kwamba sakata hilo kuna mambo hayapo sawa kutokana na majibu ambayo yameweza kutolewa. Kwanza mpaka sasa hivi kilichozungumzwa ni kwamba sakata hilo kuna masuala ya rushwa yamefanyika kwenye upande wa TFF na klabu ya Yanga. Hivyo kwa upande wa Feisal Salum Toto wameifikia moja kwa moja TAKUKURU kwamba wafuatilie kwa makini swala hilo. Kabla ya hapo, kwa upande wa Fei Toto ameweza kueleza kwamba sakata hilo kupitia wakili wake amesema kwamba sakata la Fei Toto linapelekwa moja kwa moja CAS ambako ndio waamuzi wa mwisho. Huko kukitolewa maamuzi, basi moja kwa moja ndipo ambapo Feisal Salum Toto itabidi akubali kurudi ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa Fei Toto wanasema kwamba kuna sakata la rushwa inabidi lifuatiliwe kwa umakini, kwani hakuna haki ambayo imetendeka. Kwa upande wao wanaamini hivyo, kwani tayari walifuata taratibu zote za kuweza kuvunja mkataba, bali kwa upande wa klabu ya Yanga ndio ambao hawakuhitaji kuzungumza na mchezaji mwenyewe, bali wao walieleza tu kwamba mchezaji inabidi arejee kwa kumtumia barua tu ya kawaida, kwani mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kuboreshewa maslahi, jambo ambalo kwa upande wa klabu ya Yanga walishindwa kufanya hivyo. Hivyo kwa upande wa Fei Toto akaona ni muhimu kuweza kununua mkataba wake, swala ambalo alilifanya vizuri kabisa, namna ambavyo FIFA wanaeleza kama mchezaji hajaridhika kukaa kwenye timu ambayo anakuwepo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kwa upande wao wanasema kwamba sakata hilo linakwenda CAS, lakini pia TAKUKURU inabidi wafuatilie suala la rushwa ambalo linaonekana kutokea kati ya Yanga na TFF. Sakata ni kubwa, sakata si dogo. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya hatima ya Fei Toto ndani ya klabu ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.